Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemfutia mashtaka na kumwachia huru mfanyabiashara Marijani Msofe mwenye umri wa miaka 53 maarufu kama Papa Msofe na wenzake wanne. Hatua hiyo inakuja baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP kuielezea mahakama hiyo ya kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo dhidi ya washtakiwa hao. Papa Musofe na wenzake walikuwa wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kujipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 943 kwa njia ya udanganyifu. Mbali na Musofe, washtakiwa wengine ni Mwesigwa Mwigo, Wenceslao Mtui, Josephine Aule na Fadhil Mganga. Hati hiyo ya kuondoa nia dhidi ya washtakiwa hao iliwasilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simoni mbele ya hakimu mkazi mkuu Roma Shahidi, ambapo baada ya kuwasilishwa kwa hati hiyo hakimu Shahidi aliwaachia huru washtakiwa hao. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, inadaiwa kuwa katika shtaka la kwanza kati ya Disemba 2018 na Septemba mwaka 2019 washtakiwa kwa pamoja na wenzao ambao hawakukamatwa walifanya mpango wa kuongoza genge la uhalifu. Katika shtaka jingine ambalo ni utakatishaji wa fedha, inadaiwa kuwa siku hiyo katika maeneo tofauti walitakatisha dola za Kimarekani 300,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 690 kutoka kwa Pasco Kamil wakati akijua ni zao la udanganyifu. Pia shtaka jingine wanadaiwa siku hiyo washtakiwa hao kwa pamoja wakiwa na nia ovu walijipatia dola za Kimarekani 300,000 kutoka kwa Kamil baada ya kumdanganya kuwa wangemuuzia kilo 200 za madini aina ya dhahabu na kuzisafirisha kwenda Ureno huku wakijua sio kweli. Shtaka jingine pia katika tarehe tofauti kati ya Disemba mwaka 2018 na Septemba mwaka 2019 washtakiwa hao walitakatisha dola 110,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 253 kutoka kwa John Manson wakati wakijua ni zao la uhalifu. Katika shtaka jingine walijipatia dola 110,000 kutoka kwa Manson baada ya kumdanganya kuwa watamuuzia dhahabu kilogramu 20 na kuzisafirisha kwenda nchini Ureno. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba.